Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Wodi Nyumba ya Mungu, cluster ya Nyumba ya Mungu mkoani Manyara. Bado tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto Compassion International Tanzania. Ni safari ya moja kwa moja kuelekea cluster ya Nyumba ya Mungu, ambapo vituo vitano wameungana kusherehekea miaka 25 ya huduma ya Compassion International Tanzania tangu kuanzishwa mnamo mwaka 1999.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na moja kwa moja kwa siku hii ya leo, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ya maadhimisho ya miaka 25 ya huduma hii ya Compassion International Tanzania. Na hapa moja kwa moja nipo katika mkoa wa Manyara, cluster ya Nyumba ya Mungu, ambapo vituo vitano wameadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa huduma hii ya Compassion International Tanzania mnamo mwaka 1999. Lakini pia maadhimisho haya yameambatana na uzinduzi wa nyumba ya wanufaika ambapo pia wamejengewa na shirika la Compassion International Tanzania. Hakika Compassion International Tanzania imekuwa msaada mkubwa sana kwa watoto hawa, kwa sababu pia wamewafadhili watoto kutoka kwenye familia duni, ambapo watoto hawa wameendelea kunufaika na huduma hii. Moja kwa moja utawasikia pia wakizungumzia huduma hii, lakini pia waratibu wa vituo wamezungumza pia namna ambavyo watoto hawa wamenufaika na huduma hii ya Compassion International Tanzania. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Huduma hii ya Compassion katika cluster ya Nyumba ya Mungu imekuwa na baraka kwa watoto wa cluster hiyo pamoja na wazazi wao, kwani imewasaidia kiroho, kiuchumi, kiakili na kimwili. Watoto wengi waliofadhiliwa na huduma hii ya Compassion International Tanzania, wengi wao wametokea kwenye familia duni na hadi sasa kupitia huduma hii wamebadilisha familia zao. Kupitia maadhimisho haya ya miaka 25 ya Compassion International Tanzania imeambatana na kuzindua nyumba kwa baadhi ya wanufaika, nyumba zilizojengwa kupitia ufadhili wao. Hapa ni safari ya moja kwa moja kuelekea kwenye uzinduzi wa nyumba za wanufaika.
Na hapa tunafika kwa Mama Neema, ambapo alitupokea kwa furaha kubwa kabisa, ikiashiria ya kwamba kuna jambo la muhimu sana wamefanyiwa na huduma hii. Mama Neema kwa furaha anawapokea wageni akiongozwa na mchungaji Emmanuel John Laiza, mchungaji wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Magadini, wilayani Simanjiro.
Basi nyumba hii tunaifungua na kuizindua katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi kwa majina naitwa Adija Ayubu. Mimi nimefurahia na Compassion kwa sababu watoto wangu wanapata elimu. Yaani tunapata vyakula, tunapata kama hivi nyumba, tulikuwa hatuna pa kukaa, tulikuwa tunanyanyasika kwenye nyumba za kupanga. Kwa sasa tuna kwetu. Ile manyanyaso ya kunyanyasika kwenye nyumba, mara utoke, mara ufikirie kodi. Sasa hivi nipo kwangu na watoto wangu. Mimi ufadhili huu naupenda na yani napenda uendelee. Wazidi kuhamasisha watu wengi, yani napenda ufadhili uendelee maisha yote. Naupenda ufadhili kwa kweli sana. Kwa jinsi ulivyonitendea mambo makubwa kama haya, kuwa na kwangu, watoto wangu kuwa na kwao, na masomo watoto wangu wanasoma.
Nashukuru sana kwa msaada huu, naungana nao mikono na kuendelea na hii Compassion. Nashukuruni sana tena sana, maana watoto kweli wanasoma vizuri na vitu ambavyo wanavihitaji katika binadamu kama watoto wanavipata.
Tunaishukuru shirika la Compassion kwa mafanikio haya ya kutufadhilia watoto. Kwa kweli ni shirika ambalo tunaiombea kabisa ipate heri. Tunaona manufaa, wanajitahidi kimaendeleo, wametujengea nyumba watoto zetu na wengine kufadhiliwa katika kuwasomesha. Ni tunaiombea sana mema, ni jambo la baraka sana kufika katika eneo hili la Korongo. Kabla ya hapo kujengewa nyumba na Compassion, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za kawaida. Na kwa sasa tuko kwenye nyumba ya matofali ya kuchoma na vitanda vikiwepo. Ni nyumba za kimaendeleo. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana, iendelee kutuunga mkono na Mungu awasaidie.
Akajoki ake ashe, nashukuru kwa ajili nimejengea nyumba, yani nimepata baraka, nashukuru ajoki ashe naleng, naa kajoki ashe tenkarna Enkai metamayiana intae, naa ekiomonito ake intae baraka pee eendelea baraka tenebo oyiok. Ee.
Yapo mengi yamefanyika katika klasta hii ya Nyumba ya Mungu. Jackson Mungi ni mratibu wa kituo cha Korongo, anatuelezea furaha yao siku hii ya leo, hasa katika maadhimisho ya miaka 25 ya kuanzishwa kwa huduma ya Compassion International Tanzania.
Leo tuna furaha, tunaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa huduma hii ya kuwahudumia watoto na vijana kushirikiana na shirika la Compassion International Tanzania na makanisa ya Kiinjili. Hapa kwetu tunahudumia watoto 288 na pia tuna huduma mbili.
Tuna huduma ya watoto wanaohudumiwa hapa kituoni, hawa wanakuja kila siku ya Jumamosi, lakini tuna huduma ya watoto wanaohudumiwa nyumbani, tunaita home base. Hawa tunawatembelea na kwenda kutoa huduma zetu kule majumbani kupitia huduma yetu kubwa ya Survival. Hivyo leo tunaadhimisha miaka 25 ya tangu shirika hili limeanzishwa hapa kwetu Tanzania, na kituo chetu hichi kilianza mwaka 2017. Sisi tunahudumia watoto wenye uhitaji kutoka kaya maskini na wanahudumiwa mambo mengi, wanapata mahitaji mbalimbali ya kiroho, tunawajenga kupitia neno la Mungu, lakini pia tunawasaidia katika masuala ya kielimu. Tunahakikisha kila mtoto anayeingia kwenye huduma yetu anapata msaada wa kupata elimu bora tangu darasa la awali hadi pale atakakoweza kufikia. Tuna wengine wamefika kwa kituo chetu, watoto kadha wameanza kufika kidato cha 4 sasa wanaendelea kupata huduma hapa, ndio watoto wetu wakubwa, kwa sababu hatuna muda mrefu, lakini tunaamini tunaweza tukaendelea nao mpaka hata wafike chuo kikuu.
Naitwa Peter William Bomba, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Ngorika A na ni mwenyekiti wa klasta hii ya Nyumba ya Mungu. Kama mwenyekiti wa klasta nimefurahi sana kwa sababu ni kumbukumbu kwa ajili ya watoto wetu kwamba tunawajali, tunaona kwamba ni vizuri kukumbuka na kuadhimisha miaka 25 ili kuweza kuona huduma hii kwamba tangu ilipoanza na inapoendelea, tunaona ni vizuri tuwe tunakumbuka jambo kama hilo. Kwa hiyo tunashukuru tunapopata mpango huu na sisi tunashirikiana nao ili kuweza kuadhimisha miaka 25 pamoja na washiriki wetu.
Kwa majina naitwa Furaha Fabiani Mkwera, natokea kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana ELCTND Korongo TZ 270. Leo tulikuwa tunaazimisha miaka 25 ya mtoto na kijana. Nimejifunza vitu mbalimbali kuhusu maendeleo ya mtoto na kijana, vitu kama hivyo, mtoto apendwe, athaminiwe na ajulikane.
Hapa ni safari ya moja kwa moja kuelekea Spillway ambapo maadhimisho hayo yamefanyika kwa ukanda huo. Na hapa tunakutana na mratibu wa kituo hiki Joyce Leonard, na anatuelezea kuhusiana na huduma ya Compassion Tanzania kwa watoto wao.
Kwa majina yangu ninaitwa Joyce Leonard, ni mratibu wa kituo cha huduma ya maendeleo na mtoto TZ 161. Leo ni siku nzuri ya maadhimisho ya miaka 25 ya Compassion, na tumekuwa tuna mambo mengi tumefanya siku ya leo kwa ajili ya kumbukizi ya hiyo siku kama kupanda miti, lakini pia kwa sababu tulikuwa tuna operation jenga nyumba ya muda mrefu, leo tumefanikiwa kuzindua nyumba mbili kama za mfano kati ya nyumba tulizokuwa nazo kama 55. Kwa sababu hii huduma imejikita kwa watoto wale wasiojiweza na lengo ni kumkomboa kutoka kwenye umaskini. Kwa watoto wengi wengine wanaishi kwenye nyumba za kupanga kulingana na hali ya maisha, lakini wengine wanaishi kwenye nyumba ambazo sio rafiki kiafya. Kwa hiyo tukaona hii operation jenga nyumba inawakomboa watoto ambao wanaishi kwenye zile nyumba ambazo unakuta sio salama kiafya, sio rafiki kiafya. Kwa hiyo unapomletea operation jenga nyumba kwa kumhamasisha, ukaweza kumpa elimu ya namna ya kuishi kwenye nyumba ambazo ni rafiki kiafya, mzazi anakuwa anafunguka, Wengine wanapata zawadi kutoka kwa mfadhili, kwa hiyo akitumia zawadi ile ya mfadhili kwenye operation Jenga Nyumba, pamoja na vile ambavyo atakuwa amefunguka fahamu zake vizuri, na yeye akatumia nguvu zake kusapoti hiyo zawadi ya mtoto iliyokuja. Wazazi wengi wamefunguka na wazazi wengi wamekuwa na nyumba zao binafsi, wengine walikuwa kwenye nyumba za kupanga, lakini wamekuwa na nyumba zao binafsi.
Bi Joyce anatuongoza moja kwa moja hadi kwa walengwa uliojengewa nyumba.
Hii ni moja kati ya nyumba ambazo leo zimezinduliwa. Ni nyumba ya mnufaika Faraja Musa ambaye alikuwa akipata zawadi kutoka kwa mfadhili, lakini pamoja na jitihada za mzazi zimefanikisha nyumba hiyo kukamilika.
Kwa majina naitwa Lucy Michael Salapai, ni mzazi wa Ashirafu Abdul ambaye amefadhiliwa katika shirika la Compassion TAG Nyumba ya Mungu. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Compassion kwa kuniwezesha mpaka leo nimepata nyumba, mwanangu kajengewa nyumba. Pia tumepewa miradi kama shirika la Compassion imetupa sisi wazazi miradi mpaka tangia mwaka jana mpaka leo bado naendelea na mradi wangu vizuri. Mradi wa nguo, nauza vitenge na vijora. Pili, nashukuru shirika nashukuru kanisa la TAG Nyumba ya Mungu chini ya mchungaji Sule kwa kunifadhili pia mimi kila hatua nayopiga kujenga nyumba yangu alikuwa ananisaidia sana kunipa msaada wa kila aina ya msaada kwa ananipa. Nashukuru sana na kamati ya Compassion Nyumba ya Mungu.
Sawa mama, tuambie kabla ya kujengewa nyumba, pengine maisha ya mwanzo yalikuwaje?
Nilikuwa na maisha duni sana. Nashukuru tangu nilivyosajiliwa mwanangu Compassion, nimekuwa na maisha bora na mazuri. Nakula chakula milo mitatu kila wakati. Kama hela za miradi hivi utakuta ninafanya kazi ile faida kidogo napata chakula na watoto. Yaani sina cha kuwalipa kwa kweli, Mungu ndo atakayewalipa. Kitendo, yani msaada ulionipa ni mkubwa sana kwangu. Nashukuru, yani sina cha kuongea. Nimekosa neno la kuambia, yani sijui niongee neno gani. Yani asante, naona asante bado ni ndogo kwangu. Sijui hata niongee neno gani kubwa. Nawashukuru mno, nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa kwa kweli.
Kwa jina langu naitwa Vincent Sule wa kanisa la TAG Spillway Nyumba ya Mungu. Na mimi leo nina furaha kubwa sana na ninashukuru kwa ajili ya maadhimisho haya ya Compassion miaka 25 kuwepo nchini. Na leo mimi naadhimisha ni mojawapo ya nyumba ambayo katika nyumba nyingi, nyumba mojawapo ya huyu mama. Tokea alipoanza huyu mama, jinsi alipokuwa anapokea ile zawadi na jinsi na jitihada ya yeye mwenyewe, nimeona kweli huyu mama ananufaika. Na hii jitihada yote ni kwa ajili ya shirika la Compassion tokea ilipokuwepo kituoni. Kwa kweli maadhimisho haya tunaona kumbukumbu, tunafanya tathmini, ni mojawapo hii nyumba, lakini kuna nyumba nyingi zaidi. Na katika hilo kweli tunashukuru hili shirika. Mungu awabariki sana wafadhili, Mungu awabariki sana mwezeshaji wangu ambaye Boaz, Mungu awabariki sana manager pamoja na mkurugenzi wa nchi Mary Lema na wengine wote sijawataja. Kwa hiyo katika hilo nawashukuru sana kwa kushirikiana, na mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu huduma hii imewanufaisha wazazi, wanafurahi. Katika huduma hii uhitaji bado uko, kwa sababu hapa nyumba ya Mungu imelenga mazingira husika. Ni kwa sababu hapa watu hawalimi, wanaangalia kazi moja ambaye ni kazi kama ya samaki. Wakati samaki hamna, wakati samaki imesha, yaani tuseme imepotea, kuna wakati samaki inapotea. Kwa hiyo unakuta wazazi wanahangaika, lakini kwenye hii shirika umeona kwamba imesaidia sana. Wanapokwama huko kwenye bwawa, wanapewa elimu, wanapewa ujuzi mwingine, wanatiwa moyo. Kwa hiyo tokea huduma ilipoanza, wazazi walikuwa wanahama hata kanisani, saa nyingine wazazi walikuwa wanaondoka, unakuta watu wamepungua kanisani, ni kwa sababu wanaenda kutafuta mbali.
Lakini kwa ajili ya shirika la Compassion na huduma ilipokuwepo kanisani, wazazi wanapatikana, wazazi wanafanya kazi zingine badala ya hiyo. Kwa hiyo nimeona kwamba faida kubwa kwa watoto waliofadhiliwa na inahitajika sana kwenye jamii yetu ili kuwapa elimu ili kuendelea kuwasaidia.
Mtazamaji, yote hayo uliyoyaona ni kazi kubwa iliyofanywa na shirika hili la Compassion International Tanzania ndani ya klasta ya Nyumba ya Mungu wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Nyumba zilizozinduliwa kwa siku hii ya leo katika maadhimisho ya miaka 25 ya Compassion International Tanzania klasta ya Nyumba ya Mungu wilayani Simanjiro mkoani Manyara ni miongoni mwa nyumba 103 zilizokamilika, ambapo hadi sasa nyumba 22 zinaendelea kujengwa. Manyara. Karibu klasta ya Nyumba ya Mungu. Utaenjoy mandhari nzuri kabisa yenye upepo nzuri kutoka katika ziwa la Nyumba ya Mungu. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.